Mimi ningerudia tu ambayo rais amesema. Unajua rais wa Jamhuri ya Kenya kidogo Ruto anajichanga. Na hapa hivi kidogo nimeona kuna wanachama wa ODM wengi. Hata mimi nilikuwa ODM Youth League. Lakini wakati niliona kidogo Raila ameingia kule, nikaona Raila hapana, hana msimamo. Raila nikaona mambo yake hapana, nikatoka hiyo pande kwanza nikaingia pande ya DCP. Mimi nataka kusema hivi, unajua nataka kusaidia pia rais kidogo. Unajua rais anashindwa calculation pale, sababu kuna calculation anapiga. Sababu akikuja 2027 akikuja na huyu anaitwa Kindiki kidogo kule Nyanza hatapata kitu. Yeah. Unajua kuna hii calculation anapiga. Mimi nitamwambia tu bwana rais, yeye ndio tu alijichanganyisha, alijichenga, na saa hii anaenda kuanguka. Sababu bila kuchukua mwanachama wa ODM, Ruto chini. Na tena akitupa Kindiki, watu wa mlima si wako huku. Si eti mlima ati Kindiki siwe nyumbani. Kindiki akienda nyumbani ambie watu wao, wewe mimi nimetupwa nje. Sympathy itaingia pale.
Wacha nikusaidie kidogo.
Lakini kwanza kidogo engineer.
Wacha nikusaidie kidogo. Sisi kama watu wa ODM ni proposal. Hatujasema lazima. Mimi kama wa ODM tuna propose. But tunajua 2027 Ruto anaenda na Kindiki. Na sisi tutapatia Ruto kura hata na Kindiki.
Unajua kidogo engineer, hawa watu wa ODM kidogo rais, unajua watu wa ODM wakifika kule wanasahau hao mamemba wengine wako nyuma. Ni kama unajua nikiwa hapa mbele, unajua mimi nasahau kuna mzee hapa nyuma na kijana.
Wewe ndio unabaki nyuma.
Lakini sasa hata akichukua Kindiki, unajua mimi nimetembea kule kidogo, unajua mimi natembea pale Jacaranda.
Wewe ndio unabaki nyuma.
Wale watu wetu wa kule hivyo Luo Nyanza wako kule, lakini mimi vile engineer ameongea si vile wale wanaongea. Unajua labda engineer ako hii pande ya Kiambu, engineer sijui tampata pale hivyo nyuma ya hema, lakini
Ni wa Nairobi. Umejua hawaambii ukweli. Ukweli ni kwamba sisi ikifika hiyo wakati tunajua ni Kindiki atakuwa na Ruto. Na sisi tutapigia Ruto kura na Kindiki. Sisi ile kitu tutahitaji kama ODM, sio kama Wajaluo, kama ODM as party.
Aseme yeye mwenyewe.
Tutahitaji ministries mingi.
Ministries. Lakini sasa mimi kidogo nasikia engineer akiongea hivyo, nahurumia engineer kwa sababu unajua sisi tulitoka hii chama tukiwa na bwana rais.
Hey. Hey, sio lazima
Tulitoka hii chama kwa sababu ya utapeli. Sababu tuliona utapeli hapo kidogo imekorogwa, kidogo inakorogwa na ule na Junet kidogo, naona hapana.
hakukuwa member.
Mimi personally ile wakati wa maandamano nilitoka kwa sababu ya utapeli. Sasa kwa hivyo akisupport Ruto, ODM kuna chama. Si hawa ni watu unfaithful. Alafu pia ukiangalia vile rais anachukua ministries. Rais hachukui ministries kulingana na professionalism. Mimi nimesomea engineering. Ati unaniweka kwa water. Ati umeweka Aden Duale kwa health. Na Aden Duale ni mwalimu, Aden Duale si ni mwalimu. Anawekwa kwa health. Ai, unajua kitu moja. Huyu Agnes, huyu anaitwa, huyu alikuwa MP wa Kandara. Huyu mama anawekwa kwa lands. Hai. Na unajua huyo mama hata sijui kama amesoma kidogo. Unajua Murkomen ni lawyer. Ameishi kwa Senate akipigana, anapigania mambo na law na anatetea watu wengine. Lakini sasa kidogo wakati waliingia kwa uongozi nasikia tena ako sports. Murkomen ashaikimbia hii Kenya kweli? Murkomen anajua kweli sports kweli?
Asante.
Asanteni.
Ulikuwa unataka kusaidia.